Kwa jina la Yesu. Yesu hana shida ya ulevi wako.
Amen.
Yesu yuko na shida ya kutengeneza.
Amen.
Utoke ndani mtumishi mzuri.
Amen.
Utoke ndani kijakazi wa Mungu mzuri.
Yes.
Utoke ndani nabii mzuri.
Amen.
Utoke ndani mwinjilisti mzuri.
Amen.
I believe Jesus, namwamini Yesu.
Yes.
Ingekuwa Yesu anakuwa na adhibu direct.
Amen.
Na kwa nini Yesu anaweza acha kuadhibu huyu anamwadhibu huyu?
Amen.
Kwa maana huyu hapa ndiye connection ya baraka yako.
Amen.
Say amen.
Amen.
Najua kuna mtu ananielewa hapa? Kama umenielewa sema hivi.
Yes. Yes.
Washa.
Washa.
Piga kwa wachawi. Piga kwa wachawi. Piga waliobeba maisha yako.
Yeah.
Chapa mpaka wapate shida, walioangamiza ukoo wako, watoto wako, familia yako, waachie.
The power. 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 Power.
Nasema waachie.
Power.
Can I?
Prophesy. Come on. Yes. The power of Jesus. Come on.
Yesu Kristo aliye hai.
The blood of Jesus.
Mimi kukuona, najua baadaye utakuwa na.
Yes. Amen. Come on.
Mimi nikikuona najua kesho wewe utamiliki nyumba na gari.
Amen.
Wewe nikikuona najua lazima ufunguliwe kwa sababu ninaona baraka ya pesa ndani ya maisha yako.
Yes.
Wewe nikikuona nasema lazima kesho. Timotheo kwa sura ya 2 na mstari wa 5. Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mtu, kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hey, kuna watu waelewa hapo.
Yes.
Soma hapo Timotheo, unasema nini? Kwa sababu atasema labda anamuita Yesu mwanadamu, anamuita Yesu mwanadamu. Ngoja sikia sasa.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni Ehe.
Mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Na mpatanishi kati ya Mungu na
Mwanadamu.
Wanadamu mmoja.
Ehe. Ni mmoja.
Mwanadamu,
Yesu mwanadamu,
mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu.
Amen.
Ayaya.
Come on.
Wakati Yesu anakuja duniani, alipewa agano na huyu Bwana.
Amen. Amen.
Akasema nakutuma duniani, nakutuma kama mtume.
Yes. Amen.
Yesu alikuja kama mtume.
Yes.
Ndio maana ukisikia wandugu zangu pale wanasema Yesu ni mtume sio Mungu, wewe kubaliana nao. Amen.
Amen.
Kipindi Yesu anakuja, alikuja kama mtume.
Yes.
Alitangaza injili.
Amen.
Alitembea, alihubiri, alizaraulika, alipigwa jiwe, alizaraulika, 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 alizaraulika ajili ya maisha yako.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Ah. Yes.
Kwa nini sasa tunamuita Mungu sasa? After Yesu kufa, kuna mtume ambaye ashafufuka? Eh? Tia mkono kama unamfahamu huyo mtume, niambie naye saa hizi hapo. Isipokuwa jina la Yesu Kristo lililo hai ndani ya maisha yangu, ndani ya ukoo wangu.
Amen. Yeah.
Ninapoita jina la Yesu, nasikia msisimuko.
Yes. Yes. Come on. The power.
Yesu akaja kama mwanadamu, Yesu Kristo.
Amen.
After kufufuka, baada ya yeye kufufuka, akaitwa mtawala sasa.
Amen.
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 Ndio maana akamwambia ninaenda kuandalia makao. Ayaya! Nani atasema atatuandalia makao bila jina la Yesu?
Yes. Yes.
Aya, washa washa.
Washa.
Achia maisha yangu, achia watoto wangu, maana Yesu anaenda fungua maisha yako mahali popote waliazika.
The power. The power. The power. The power. The power. The power.
Yesu ameandaa makao ndani ya maisha yako, hautateseka.
The power. The power. Ah!
Power.
The power of Jesus. Come on. The power of Jesus Christ.
Mimi namwamini Yesu kama Mungu.
The power of Jesus.
Ninapoangalia katika hali ya ukombozi namwangalia kama mtume. Ai.
Yes.
Ninapokuwa na shida namuona kama mtume.
Yes.
Nami ninaenda chini, nasema Baba unisaidie, nasema Baba uniokoe, maana shida hili sitaweza peke yangu bila wewe kuniwezesha.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Na wewe vile vile unapoenda mbele ya mtumishi lazima nyenyekea, mwambie mtumishi nahitaji mume wangu arudi, mwambie mtumishi nahitaji pesa, mwambie.
Amen. Yes. Oh, yes. Amen. Amen. Yeah. The power of Jesus.